Tumekuwa katika safari nzuri kabisa ya kujifunza na tumejifunza vyema kabisa. Nafikiria kumekuwa na ushahidi mwingi wa maandiko kuthibitisha kwamba damu ya Yesu ni nini. So kama kutakuwepo na mtu mahali hapa ambaye ataendelea kunyunyiza damu ya Yesu kwa watu na kutakasa barabara, wewe bwana tutakuita kwamba wewe ni mtu wa moyo mgumu. Wewe ni mtu wa moyo mgumu. Yaani hatutakawia kukuita, tutakuita kabisa na ujasiri mkubwa kwamba wewe ni mtu wa moyo mgumu, na tutakwambia kwamba hata tukitumia ushahidi mwingine wa maandiko bado hautatuelewa. Haleluya. Nimekuwa nikifuatilia wakati mwingine wahubiri wa Injili ya neema, habari njema ya neema, akikuelezea mambo na ushahidi mwingi na bado humuelewi. Kwa usalama kabisa anakuambia wewe kabisa hautasaidika. Kama uko kwenye kurubu letu hatuoni kama utasaidika, na wewe ni msito, yani una hukumu wa moyo kabisa wa kuelewa mambo ya Mungu. Hata nikijaribu na mbinu nyingine bado tu utakwama hapo. So kila tutakusaidia wewe ni ukae tu chini uendelee kujifunza kwa yale ambayo yako, ama uendelee kushika kila ambacho wewe umekishika kwa miaka mingi, na itakuwa bora kabisa. So kama kweli bado utanyunyiza damu ya Yesu ama uanza kusema na kitakasa chakula kwa damu ya Yesu, tutakushangaa tu na tuseme kweli wewe hatujui tunaweza tumia njia gani, hatuna njia nyingine. So tumejifunza vizuri kuhusu damu ya Yesu na tumebarikiwa sana. Leo tukiwa ni part 9P. Leo ni part 9P ya somo damu ya Yesu ni nini? Part 9P. Part 9P. So tunamalizia leo. Alafu tutaachia pale. Na nafikiria tumejifunza na kuna ushahidi mwingi, kuna part 1, part 2. Unaweza ukarudia na kurudia na kurudia mpaka ukawa una flow katika hilo fundisho. So Jumapili chata nitakuwa na fundisho lingine, fundisho lingine, fundisho jipya pia nitajifunza. So tarajia kuona kitu kingine kipya Jumapili ijayo. So Kristo amebarikiwa sana ndani yetu. Yes. Yes, so Kristo ni mwema. Kristo ni mwema kabisa. Kristo ni mwema kabisa. Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusu John chapter 14 from verse 1. John chapter 14 from verse 1 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Na akawa anasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Alafu anasema nami niendako mwajua njia. So tulikuwa tunaelezea maneno moja kwa moja kutoka kwa Kigiriki, tukakuja kuona kwamba Yesu hakwenda juu mawinguni kwenda kuandaa makao huko juu mawinguni. Yesu hakwenda huko juu. So maneno haya tukawa tunaona kwamba Yesu alikuwa anazungumzia umoja, umoja wa muamini pamoja na Baba. Haleluya. Yaani tulisema kwamba tuko katika umoja usioweza kutenganishwa. Ndoa ambayo ni ya Mungu na kanisa ni ndoa isiyoweza kufanya nini? Kutenganishwa. So ukisikia watu wanasema kilichounganishwa, ama Biblia ndio inasema kilichounganishwa na Mungu wanadamu asikitenganishe. Ilikuwa ndoa kani? Ndoa ambayo imefanywa na Mungu mwenyewe. Mungu na mwanadamu kuwa pamoja ni ndoa ambayo huwezi ukaitenganisha na hakuna chochote kinaweza kuitenganisha kwa vyovyote vile. Tukasema kwamba ndoa za mwilini zinaweza zikatenganishwa na watu wenyewe na zinafungwa, si Mungu anafunga ndoa za mwilini, ni ndoa ni watu wanafunga, na pia wanaweza wakafungua.
Fungua. Yes.
Wanaweza funga na wafungue, si ni kweli?
Eh, kweli.
Shida ni kwamba ni vile wanakuwa makanisani alafu wanatumia Biblia kuunganisha. Lakini ndoa zinaunganishwa na watu. Maneno wanayatacha yale ni maneno ya watu. Wenyewe wanaingia kwenye covenant. Agano kwamba sitakuacha kamwe kwa raha na shida. Hayo si mambo ya kwenye Biblia. Ni mambo ambayo huwa inatoka kwenye vinywa vya watu. Wenyewe wanakiri mambo yale. Lakini cha kushangaza wanakiri alafu wanafanyaje? Wanafunja tena. Alafu pete uliowekewa tena unatoa, unatupa.
Shida ni moja, si wenyewe wanakiri, wanaambiwa waseme.
Na nani?
So huyu mwenye anawaambia sema, huyo ndiye anakiri. Ndio sababu wanaachana, kwa sababu hawajasema kwa moyo wao, au wanawaambia sema.
So ndio tunasema ni maneno ya wanadamu tu.
Sio wanadamu
Tena hawajui watasema nini, wanaambiwa.
Wewe rutini hivi.
ambapo wanafaa wawache mwenyewe aseme, mwenyewe ujisemee. Lakini sasa atasema ya kwamba ni mchungaji alisema niseme, lakini si mimi nilisema.
So wanadamu wanaunganisha hizo ndoa kwa ufupi.
Mungu atuongoze.
Yaani wanasiunganisha na wanasema maneno kweli ya kujifunga.
Alafu zina
Lakini kuna ndoa tu moja ambayo haiwezi ikavunjika, ndoa ya Kristo na kanisa ni ndoa ya milele. Paulo anasema kilichoungwa na Bwana ni roho moja naye. So ndoa ambayo Mungu Musa amezungumzia kwenye agano, kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, alikuwa anazungumzia ndoa baina ya Mungu na nani? So ilikuwa ni lugha ya ahadi ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu, kile Kristo alikuwa atakuja kukifanya. So tulijifunza kabisa Yesu anaposema msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. So Yesu anazungumzia habari za imani. So kufanyika nyumba ya Mungu ni kwa imani. Haleluya. Ni imani inafanya kazi. So si kwa matendo ama juhudi kwamba utumia akili zako. So tulijifunza hivyo. So ni umoja, na tuliona baadhi ya maandiko kwamba ni umoja. So nyumba ya Mungu manake ni Kristo na kanisa. Haleluya. Kuwa pamoja. Kristo na kanisa kuwa pamoja, ama kukaliwa kwa Roho Mtakatifu, wewe unakuwa umefanyika kuwa nyumba ya Mungu ama makao ya Mungu ya milele. So ngaja tulifundishwa John chapter 14 hii kwamba Mungu alienda juu kuandaa makao, mansions, mansion ilikuwa tunaambiwa mansion, na ukifanya matendo mema nyumba inajengwa, ukikosea inapomolewa. Yaani tunafanya vitu vya tunaweza tukafanyaje? Futa andika, futa andika. Yaani ona, inajengwa inapomolewa, inajengwa inapomolewa. Unajua shida ya watu, wanaenda, mtu anaenda anasoma yule msomo wa unabii wa Yeremia kwamba Mungu ni mfinyanzi, alafu anaonyesha mfano wa mfinyanzi wakati anatengeneza, akiona kimeenda kombo anakipomoa, anaanza upya. Bwana, huwezi linganisha na wokovu wa milele. Wokovu wa milele Mungu amefanya once and forever. Maandiko yanasema kwa toleo moja amewakamilisha hao wakaribiao. So hata kufa tena ili acha kukuokoa. Amekuokoa once and for all. Hallelujah. So Mungu hawezi fanya kama mfinyanzi, anakufinyanga, anakupomoa, anakuharibu. Yaani ukiharibika unaanza upya tena, anakutengeneza upya. Anakupomoa, anaanza. Hiyo kazi inafanywa Mungu. Anafanyaje? Ni kama vile tuliambiwa ukikosea unafutwa kwa kitabu cha uzima, ukitenda mazuri, yani ukitubu unarudishwa. So yani Mungu kakaa tu mahali. Hao watu wote duniani si ni wengi sana.
Hapana, walisema kuna malaika kazi yake ni hiyo tu.
Imagine ana kasi ya malaika kufuta, ukitubu, hiyo karatasi itararuka.
ufute kila siku.
Bwana unafuta, wewe jaribu kufuta uandike, ufute, utaona kumeraruka. Ni kukosa nini? Kazi ya kufanya. So hakuna ushahidi kwamba malaika hukuja kanisani kuchukua list. By the way, malaika wako hapa na lengo lao kuu ni kujifunza kwa habari za nani?
Kristo. So malaika hawajui kwa habari za Kristo wasipojifunza kwetu watumishi wa Mungu. So wako hapa, hata wao wanachukua notes kujifunza. Notes si lazima wewe unaandika. Inaweza kuwa unakishika kile. Si kuna watu hapa wanashika kama ndugu ile. Ama ashiki. Wakati mwingine akianza kueleza mpaka unashindwa na yeye haandiki, lakini anashika maneno kweli. So malaika wanajifunza kwetu kwa habari za Mungu. So hawachukui list ya watu hapa. Kwani Mungu hajui watu wake ndio malaika wamchukulie list? Wacha wewe. So Mungu hajaenda kutengeneza makao, bali makao amekwisha tengeneza katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Na ni makao ya milele. Haleluya. Sasa Paulo pia alifundisha utambulisho wa muamini kama umoja na Baba katika ufufuo wa Kristo. Paulo alifundisha utambulisho wa muamini. Paulo pia alifundisha utambulisho wa muamini kama umoja na Baba katika ufufuo wa Kristo. Tuko katika umoja. Tuko katika umoja, tuko katika ushirika na Baba. Kuna watu wanaomba, wanasikia tunaomba ushirika na wewe Roho. Hatuombi bwana ushirika. Tayari tuko kwenye ushirika na Roho. Haleluya. Tuko kwenye ushirika na Roho. So Paulo pia alifundisha utambulisho wa muamini kama umoja na Baba katika ufufuo wa Kristo. Waefeso 1:20 mpaka 23. Waefeso 1:20 mpaka 23. Tunaweza kutusomea mtu yeyote mwenye amefika. 1:20 mpaka 23. Ephesians.
Waefeso 1:20 hadi 23. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu
Naona akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu.
wa roho.
So kuna ulimwengu wa roho.
Anasema juu sana
Juu sana.
kuliko ufalme wote
Ona, unajua anasema hivi, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. So Mungu alipomfufua Kristo katika wafu, alimweka mkono wake wapi? Wa kuume katika ulimwengu. So anasema mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho ni juu sana kuliko ufalme wote. Haleluya. Ni juu sana. So Kristo yuko juu sana. Unajua huwa anashangaa vile tunaambiwa malaika alitaka kujifanya kuwa juu ya Mungu. Lakini tunaona kwamba Kristo ndio yuko juu na hakuna juu nyingine zaidi ya pale. Haleluya. Na anapozungumzia juu haina maana ya huku juu. Tutaona hivi karibuni. Haleluya. Juu sana kuliko ufalme wote. Na nini?
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Aha, endelea.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
So akavitia vitu vyote chini ya miguu. So Mungu alivitia vitu vyote chini ya miguu ya nani? Juu ya Kristo. Haleluya. Juu ya Kristo.
Sema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote.
So akamweka huyo Kristo awe nini?
Kichwa
Awe kichwa juu ya vitu vyote
vitu vyote kwa ajili ya kanisa,
ambalo
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
So akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Na anasema alivitia vitu vyote chini ya miguu yake. So miguu yake ni lugha ya picha kuzungumzia nini? Kanisa. Haleluya. Miguu ya Yesu Kristo ni lugha ya, yani miguu pale, miguu ya Yesu Kristo ni lugha ya picha kuongelea nini? Kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Narudia, miguu hapa penye tumesoma, maana alivitia vitu vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo. Miguu ya Yesu Kristo manake ni kanisa lake, ni lugha ya picha kuongelea kanisa. So manake vitu vyote vimewekewa juu ya kanisa. Haleluya. So kila kitu alichokifanya Mungu amekiweka ndani yetu. Haleluya. Yaani sisi ndio tumebeba utukufu wa Mungu. So nikimuona Matthew naweza nikasema I see the glory of God. Haleluya. Wacha kusema naona utukufu wa Mungu hapa. Naona utukufu wapi unauona kama uoni watu wako hapo? Yaani uko hewani. Naona utukufu wa Mungu ndio umetokea hapo. Wewe acha mambo. So miguu ni lugha ya picha kuongelea nini? Kanisa la Kristo. Haleluya. So huwezi ukaanza kuimba Baba nasongea miguuni mwako wakati ambapo wewe ndiye miguu ya Mungu ama miguu ya Kristo. Utasemaje Baba nasongea miguuni mwako? Unajua watu wakati wetu tulifundishwa vibaya sana. Miguu ya Yesu, miguu hapa ni lugha ya picha kuongelea kanisa. Na anasema vitu vyote amevitia ndani ya nini? Ya kanisa. So manake miguu ya Yesu ni lugha ya picha kuongelea kanisa. Na kama ni kuongelea kanisa na alafu anasema Yesu amefanywa kichwa. So manake anazungumzia ushirika mmoja, anazungumzia mwili mmoja. Haleluya. Huwezi ukakata miguu kaondoa kwa kichwa alafu kisurvive. Hivi ni vitu huwezi kuvitenganisha. Wewe unaweza? So tuliungana na Kristo katika ufufuo wake, yeye akawa kichwa cha kanisa. Manake hakuna namna unaweza ukajitenga na Mungu. Na hakuna mtu anaweza. Ama tukate mguu yako. Tukate miguu. Wewe unaweza jikata miguu uondoke kwa kichwa. Alafu kwa nini watu wanasema, oh, umeondoka kwa Mungu sasa umeachana na Mungu? Kweli unaweza kweli? Wakati mliungana ni kama chuma ambazo zimekorokewa pamoja hauna namna unaweza tenganisha. Ama chai, majani, maji, majani, sukari na maziwa. Ukivipika pamoja, mtu hawezi kuambia bwana wewe nipe majani yangu utoe hapo. Haiwezekani. Haleluya. So shetani hana claim kwetu. Haleluya.
Inaitwa mixable solution.
Yeah. Shetani hawezi akakutai. Manake hakuna laana juu yako. Haleluya. Kwa sababu Kristo ni kichwa na Kristo ni baraka. Manake nimebarikiwa na baraka zote za rohoni. Haleluya. So huwezi ni laana. Unajua anashangaa wakati Balak anamuita Balaam awalaani wana wa Israeli, Mungu anasema kwamba alichokibariki Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini? Kukilaani. Alafu wewe utasemaje kwamba mwamini atalaaniwa? Haleluya. Haleluya. So tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana amevitia vitu vyote ndani yetu. Ndio tumefundishwa asubuhi kwamba tunahitaji tuwe na ujuzi, yani tuwe na ufahamu barabara, tuwe na ufahamu ambao umejitosheleza, ufahamu ambao hujapungukiwa kuhusu kila ambacho tuko nacho ndani yetu. Haleluya, ndani ya Kristo. Usipojua vitu ambavyo uko navyo ndani yako katika Kristo Yesu, utaishi kama mtumwa. Haleluya. Utaishi kama mtumwa. Ukisikia mtu akisema nitakuombea kinyume, unaanza kutetemeka, leo wataniombea, leo mambo yangu itaharibika. Wakati ambapo unafaa ujue aliyebarikiwa laana haiwezi kukaa juu yake. Haleluya.
Amen.
Baraka ya Mungu inapangua laana za wanadamu. Haleluya. So hakuna mtu ataongea laana kwako ifanye kazi, ikifika kwako, oh my God, inapatilika. Haleluya. Ndio sababu Paulo anasema vitu vyote ni safi. Manake wakati kitu wewe unakiona ni najisi, lakini kikija mikononi mwangu kinakuwa ni kisafi. Haleluya. Kwa sababu nia yangu ni safi.
Imani yangu imepimwa, imethibitika katika Kristo, ikapatikana imeshinda. Haleluya. Oh, tuendelee kidogo. So, Waefeso 2:5 inasemaje?
Mstari wa 5 anasema hivi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu.
So kuna wakati tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Hebu sikia, hata wakati ule. So ni wakati uliopita. Haleluya. Sana shangaa vile kabisa unaanza kuhubiria watu wa Mungu kwamba wamekufa katika dhambi. Ama ukitenda dhambi utakufa. Wewe unakaaje? Hata wakati ule tulipokuwa wafu, tulikuwa wafu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya makosa yetu.
Kwa sababu yetu alituuisha pamoja na Kristo,
Akafanyaje? Pamoja na Kristo. So alituisha pamoja na Kristo. Neno kuisha tulisema ni neno kufanya hai. Haleluya. So alitufanya hai pamoja na Kristo. Kama Kristo yuko hai na mimi niko hai. Haleluya. Kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na mimi nilivyo katika ulimwengu humu. Haleluya. So niko hai. Tumefanywa hai. Ehe.
yaani tumeokolewa kwa neema.
Watu wa Mungu, tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, si kwa matendo mema, si kwa mambo mazuri tuliyoyafanya, lakini ni kwa neema katika njia ya imani. Kuamini nini? Kazi ya ukombozi wa Kristo. Haleluya. Wokovu ni rahisi sana. Bali inakuja kuwa ngumu ni wakati sasa wa kukulia katika ule wokovu. Haleluya. Maana kukulia katika wokovu unahitaji kutoa muda wako ili ujifunze kabisa vyema. Haleluya. Lakini kuokoka ni kitu kidogo sana. Ukishaokoka sasa, kukaa kwenye wokovu ndio kibarua. Maana unahitaji kujifunza kile Kristo amefanya ndani yako. Sababu unahitaji kujitoa usiku na mchana ukifundishwa neno la Mungu. Raundi ndio kuna shida. Kisasi hiki chetu by the way kuna shida. Kitambo je, Paulo, wakati wa kina Paulo kanisa la kwanza walikuwa wanaenda kasi, wakitoka kasi saa 11, unaona, wakitoka kasi saa 11 wanaenda fellowship. Wanakaa masaa mangapi? Na masaa 4, si ati wanaanza kuimba na wasifu, nilikuwa ni injili. Haleluya. Kufundishwa. Kufundishwa. Masaa mangapi? Ahesabu kwa saa 11, saa 12, saa 1, saa 2. Ndio wanatoka wapi? Na wamekuwa wapi? Mpaka saa 3. Ya, saa ngapi? Saa 3. Hebu niambie, umekuwa kasi ukatoka huko umechoka ukaingia mpaka saa 3 na unafaa asubuhi uamke tena asubuhi mapema urudi kazi. Lakini leo wanawa peke yake na shinda waamini leo kukaa kabisa chini wafundishwe. So kujua kuwa na maarifa, Paulo, kitu ambacho najifunza kwa Paulo, alipokuwa anaombea waamini kwamba wawe na maarifa wapate kumjua Kristo, Paulo hakuwa anawaombea kwamba ati automatically wakikaa. Yaani kama unaombewa mkuu upone, umekaa hapa alafu umepona. Kuna kitu cha kufanya. So alipokuwa anawaombea ilikuwa ni tamanio la moyo wake kwamba wapate kukua. So kupata kukua pale ni wapate kujitoa. Haleluya. Lakini ingekuwa tu tunakaa hivi tuombewe. Sasa watu wengine hata hatuwezi jifunza. Nakaa tu chini naambia pastor, mimi nitajitia chini yako. Weka bidii kuniombea angalau nipate kukua katika hizi habari za kumjua Mungu. Yaani wewe unaombewa tu alafu unaanza kuamka asubuhi unaona leo naona nimeiko hivi viwango. Wakati mwingine nikiwa kwa nyumba nasikia nimechoka na sina muda mwingi, nafaa niondoke tena. Naambia mke wangu kama ingewezekana mtu kuokea mwingine, ningekutuma sasa hivi uende uniokee. Mimi langu ni kujipaka tu mafuta na kutoka. Maana unaangalia muda wenyewe huoni. Haleluya. Yenyewe ingekuwa hivyo, watu wengine hatungekuwa tunakanyaka pafu.
Na sasa bibi pia nitataka kuoka kwa ajili yako.
Si wakati ambapo naye atataka kuweka kwa ajili yako pia ni sawa. Si hata time saila na mimi niko free. Maana kuna wakati naye atakuwa amechoka, hayuko in position. Na niambie si uniende pafu jameni. So,
Mchungaji, kile ambacho nasema ni kweli, maana kuna Nikiwatch kwa Nuru TV.
Ehe.
So kuna mchungaji akawa anasema kwamba shida ya wateule saa hii, they don't want the sacrifice.
Yeah.
Wanataka yani akikuja kanisani ambiwe pokea gari yako.
Yeah.
Yani anataka kupokea, lakini yeye mwenyewe kujitolea moja la kumjua Kristo hataki hiyo.
Yeah. Hataki. Shida hiyo, yani hiyo ndio shida. Shida yetu si imani. Shida yetu ni kujitoa ili tupate kufundishwa. Haleluya. Umjue huyu Kristo sawa sawa. Ukimjua Kristo nakwambia kuna vitu ambavyo hutahitaji kuombewa, utaomba tu mwenyewe. Utaomba na mambo yatafanyika. Kuna mtu anaitwa Isaac. Isaac mke wake hakuwa na saa, nafikiri ni Isaac. Akamwombea mke wake. So hakutafuta mchungaji ujue. Yeye aliombea tu mke wake, akasaa kwanza mapaja. Yeye akasaa mapaja. Na angalia ni mtu wa wakati ule walikuwa hawana Kristo ndani yao. Wewe una Kristo ndani yako, jameni. Kwa hiyo unapapaika bwana. So hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. So wacha kutia kwa kasi ya Mungu, wacha kumrekebisha Kristo. Yaani wewe umeokoka vizuri alafu unasema watu wa Mungu, usipolinda wokovu wako utapotea. Sasa kwani wewe ndio ulifanya ndio utapotea? Kitu chenye wewe ulifanya kitapotea, lakini kila ambacho umepokea kwa imani, kwa neema ya Mungu kitapoteaje? Haleluya. Yaani Kristo akafanya kitu ambacho ni cha milele, wewe unaanza kufundisha watu kwamba hicho kinaweza potea. Wewe uongo nao. Haleluya. So tumepata kwa neema. Alafu anasema akatufufua pamoja naye. Kule kutufufua pamoja naye ndio kutufanya hai. Haleluya. Anasema akatuketisha pamoja naye. So tumeketi pamoja na nani? Tumeketi pamoja na Kristo. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. So katika ulimwengu wa roho ni ndani ya nani? Ni ndani ya Kristo. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho ni wapi? Ndani ya Kristo. Katika ulimwengu wa roho ni wapi? Ni ndani ya Kristo. Ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. So muamini amefufuliwa pamoja na Kristo, ameketishwa pamoja na Kristo. Kule kuketishwa pamoja na Kristo ndio utambulisho pamoja na Kristo. Haleluya. Ndio kuitwa nyumba ya Baba, ndio kuitwa makao halisi ya Baba. Anasema kwa ajili ya kanisa, tuliona hapo kwa Efeso, hapo Waefeso 1, alisema kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Alafu Waefeso 2 akasema akatuketisha pamoja naye. Haya mambo yanaonyesha utambulisho. Utambulisho anaposema kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, halafu akatuketisha pamoja naye, yanaonyesha vile ambavyo tuko katika umoja na Baba. Haleluya. Tuko katika utambulisho mmoja. Unapotambulisha Kristo, unajitambulisha na wewe. Haleluya. Haleluya. Unapomjua Kristo, hivyo ndivyo na wewe unavyojijua. Tuko pamoja? Huwezi ukajijua nje ya Kristo. Si kama huwezi ukamjua shetani kama umjui Kristo. Huwezi ukamjua mpinga Kristo kama hujui Kristo. So Kristo ndio the center. So watu wanang'ang'ana kumjua shetani. Ukiwauliza, niambieni kwa habari za Kristo. Ndi. Sasa unakuta ni shetani anahubiriwa na by the way, sijui ni miaka mingapi sasa nimechukua muda mwingi sifukuzangi shetani. Sifukuzangi huyu jamaa. Maana najua ako miguuni mwangu. Kuna uwezekano nimekanyaka shingo. Kuna uwezekano nimemkanyaka shingo anapika nduru huko chini. Sasa hata sina shughuli, yaani hizo kelele hata asiniadhiri. Haleluya. Hebu ona, wewe umekanyaka kabisa jamaa. Alafu mtu wenye umekanyaka hata ana nguvu utampika kweli? Unajua, by the way, mimi hushangaa vile watu wanasema ya tumpinge, tupige shetani, tusambaratishe ufalme wake, sijui tufanye nini. Unajua mwanadamu hakuwa na nguvu ya kupigana na shetani. Ilimgharimu Kristo kumshinda shetani, awe powerless. Haleluya.
So sisi tulio ndani ya Kristo hatuhitaji kupigana na shetani, tunahitaji kusherekea ushindi wetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Hatupingi anaposema mpingeni shetani. So kumpinga shetani maanake ni kukaa kwenye fundisho lililo sahihi. Haleluya. Fundishwa vyema. Asipate nafasi kwenye akili zako, kwenye ufahamu, kwenye nia yako. Shetani atatumia nia, ata influence. Mfano, kuna mawazo mara tatu. Kuna mahali maandiko yanasema kwenye Yeremia kwamba ninawasia mawazo yaliyo mema. So Mungu hutumia wazo kwako. Si Mungu ni roho, anatumia wazo. Kuna wakati wazo la Mungu ni vitu tutajifunza wakati mwingine. Hiyo topic iko wakati mwingine atakuja kujifunza kuelewa vile Mungu ananena na sisi na kuelewa sauti ya Mungu vile nani alielewanga sauti ya Mungu aliambiwa Samueli. Aliitwa mara tatu mpaka alipofundishwa na Eli kumsikia Mungu. Ndio sasa akamzee. Unajua huwa tunasoma haraka lakini kuna fundisho refu. Hata wakati anaambiwa nenda kalala. Tena akaambiwa nenda kalala. Haikuwa ina maana kabisa aende alale usingizi. Kuwa tuna utulivu. Ukiwa na mafadhaiko kwenye akili zako nini na nini na nini, mambo mengi yanaitwa masumbufu, Mungu hawezi akanena na wewe. Maana wakati ananena hautamfahamu na hautamuelewa. Si ni kweli? Sasa kuna Mungu anasema ninawasia mawazo yaliyo mema. Maana Mungu kama roho analeta wazo ndani yako. So unahitaji kufundishwe wakati wazo la Mungu linakuja, unajua hili ni la Mungu, alafu kuna wazo lako kama mwanadamu, ujue hili si la Mungu, hili langu. Na kuna shetani ni roho pia, so uleta pia wazo. Haleluya. Hawezi akakaa ndani yako, lakini analeta wazo. So anaweza akaleta wazo na ukafanya kitu ambacho kinapinga kazi ya Mungu. Si kuna watumishi wengi wanahubiri kwa bidii sana, lakini wanapinga kazi timilifu ya Yesu Kristo. Si ni kweli? Kwa sababu shetani analeta wazo, alafu wanachukulia hilo wazo kana kwamba ni wazo la Mungu. So unahitaji kujifunza wakati wazo la Mungu linakuja, unajua hili nina uhakika ni la Mungu, hili ni langu na hili si langu. Lenye si lako lile linakuja kwa shetani, hili hapana, hili la shetani. So nalipingaje? Nalipinga kwa mimi kufanya nini? Kutia ufahamu katika neno la Mungu. Haleluya. Maana ataleta wazo ambalo linapingana na kweli za Injili, na wewe unasimama katika kweli, unasema hapana, mimi najua hiki kinasemekana hivi, hiki kitu ndivyo nilivyofunzwa, hivi ndivyo najua ndio njia ya kweli. Haleluya. Unakuwa umepinga wazo la shetani. Tuko pamoja? Tutajifunza wakati mwingine. So tuko katika umoja na nani? Na Kristo, umoja wa milele. So anasema, so ni maneno ya utambulisho mmoja pamoja na Kristo. Anasema akatuketisha pamoja naye. So hivi ndivyo Yesu alivyoelezea kama ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwenye John chapter 14 mahali Yesu anasema hivi, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ndio hicho kitu anazungumzia kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Alafu kuna version 2 anasema akatuketisha pamoja naye. Manake alipo Kristo hapo ndipo na sisi tupo. Manake anazungumzia utambulisho mmoja na Kristo. Tuko katika utambulisho usioweza kutenganishwa. Ukisoma John 14, nafikiria tulisoma, sijui ni 14 chapter 2 ama chapter 3. Penye anazungumzia ili nilipo mimi nanyi mwepo. So alikuja tena kwetu katika ufufuo wake. Tulisema anaposema naenda kwa Baba kuandaa makao, alikuwa anazungumzia pamoja na kurudi kwetu ama kwao. So kwenda kwake Kristo kwa Baba ndio kuja kwetu. Haleluya. Ama kuja kwa wanafunzi wake. So aliposema naenda kuandaa makao, naenda kwa Baba. So kwenda kwake ni kuja kwetu ama ni kuja kwa wanafunzi wakati ule. Haleluya. Maana hao walielewa. Kama hawakumuelewa maana mambo mengi alikuwa anawatazamisha kwenye ufufuo wake, na akasema kwamba nitakapofufuka Hapo ndipo mtaelewa kwamba mimi ni ndani yenu. Haleluya. Na nyinyi mu ndani yangu. Wataelewa katika ufufuo wake. So alikuja tena kwetu katika ufufuo wake. So kama Kristo hajakuja hakuna wokovu. Haleluya watu wa Mungu. Kama Kristo hajakuja, so hakuna wokovu. So mimi wanashangaa watu wanaposema Kristo atakuja. Sasa atakuja, mliokoka kweli? Sasa mjaokoka bado. Kukuja kwake ni katika ufufuo wake. Na alipokuja alisema atakaa nasi milele. So anakaa nasi milele wapi? Akiwa ndani yetu. So Yesu yuko wapi? Duniani. Ndani ya waamini. Haleluya. Yesu yuko duniani ndani ya watoto wake. Vivyo hivyo katika Yohana 4:23. Mtu anaweza kutusomea kwa haraka kidogo. John chapter 4:23. Anasema
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Lakini saa inakuja. Ona, Yesu alikuwa amekufa. Anaposema saa inakuja, alafu anasema nayo sasa ipo. Alikuwa anawatazamisha wapi? Kwenye ufufuo wake. Haleluya. Saa anasema lakini saa inakuja. So anazungumzia ufufuo wake. Nayo sasa ipo. So ni katika ufufuo wa Kristo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. So kabla ya ufufuo wa Kristo hakuna aliyekuwa anamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Kabla ya ufufuo wa Kristo hakuna hata mmoja aliyekuwa anamwabudu Baba katika roho na kweli. So tunamwabudu Baba katika roho na kweli kwa sababu kilichosaliwa na roho ni roho. Haleluya. Sisi ni roho kama yeye alivyo. Kuna maneno kama haya. Saa ipo, alafu kuna maneno siku ile. Ama kuna, nataka kuandika haya maneno. Kuna maneno haya, saa ipo. Saa ni S double A. Saa ipo. Alafu kuna neno siku ile. Ukisoma kwenye vitabu vya Injili mara mingi unaona haya maneno huwa yanapatikana, siku ile. Alafu kuna neno saa yangu. Saa yangu. Katika kitabu cha Injili ya Yohana yanaongelea katika ufufuo, Nimesema saa ipo, siku ile na saa yangu. Na saa yangu. Maneno hayo utayakuta kwenye kitabu cha Yohana. Kwa Injili ya Yohana utakuta haya maneno. Na wakati unapoyasoma haya maneno ukiyakuta katika kitabu cha Injili ya Yohana yanaongelea katika ufufuo wake. So anaposema saa ipo, maana yake ni katika ufufuo. Anaposema siku ile ni katika ufufuo. Anaposema saa yangu, maana yake ni katika ufufuo wake. Unajua watu wengine wakisoma siku ya Bwana wanasema kuna siku ya Bwana inakuja, watu wa Mungu. Kuna siku inakuja huku mbele, siku ya Bwana. Alikuwa anazungumzia saa. Anaposema saa yangu, maana yake ni kwenye ufufuo wake. Kila Yesu alikuwa anasema kwa undani zaidi ni kwamba mahali pa ibada ya Baba ni muamini. Nafikiri tumesoma ninyi, anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo mwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. So kile Yesu alikuwa anasema kwa undani zaidi ni kwamba mahali pa ibada ya Baba ni muamini. Ni muamini. Kile Yesu alikuwa anasema kwa undani zaidi ni kwamba mahali pa ibada ya Baba ni muamini, ambaye ni umoja wa milele na Baba katika Kristo.
Hiyo statement hivyo. Kila Yesu alikuwa anasema kwa undani zaidi ni kwamba mahali pa ibada ya Baba ni muamini. Mahali pa ibada ya Baba ni muamini ambaye ni umoja wa milele na Baba katika Kristo, ambaye ni umoja wa milele na Baba katika Kristo. So unaweza kuungana na mimi kwa ushahidi mkubwa kwamba Yesu alipoenda hekaluni akawakuta watu wanafanya biashara kwenye hekalu, akawa anawafukuza kule ndani, akasema kwamba nyumba haikuandikwa, si kusoma ama haikuandikwa kwamba nyumba ya baba yangu ni nyumba ya nini? Ya sala. So alikuwa anamaanisha hiyo nyumba? Hapana. Alikuwa anazungumza mafumbo. Alikuwa anazungumza lugha ya picha kuelezea kwamba wanafaa waondoe mtazamo kwa hicho hiyo nyumba ya Sulemani ile. Waweke mtazamo kwa kile Kristo atafanya katika ufufuo wake. Maana watakaozaliwa katika ufufuo wa Kristo ndiyo nyumba ya sala ya Baba. Haleluya. So kwa undani kabisa mahala pa ibada ya Baba ni nani? Ni mwamini. So ibada inafanyika wapi watu wa Mungu? Sema ndani yangu. Ibada inafanyika wapi, Sister Judy? Ndani yako. So kuja hapa sasa ndio si utuambie sasa ndio unakuja kufanya ibada. Ibada inaanza na wewe ndani yako. Ndani yako ndio kuna ibada ya Mungu. Hatuhubiri kuhusu ibada, si mada yetu. So inavyoonekana wazi katika ufafanuzi wa Yesu, aliondolea mbali macho ya mwanamke kule Yerusalemu ya mwili, hekalu la kimwili la miti na mawe lililojengwa kwa ajili ya ibada ya kumwelekezea macho, yani na kumwelekezea macho yake kwa ukweli wa kiroho. Nasema hivi kwa urahisi. John chapter 4:23 ni wakati Yesu anazungumza na yule mama Samaria. Haleluya. Tuko pamoja? So inavyoonekana wazi, yani jambo ambalo liko wazi ambalo linajitokeza katika ufafanuzi wa Yesu, aliondolea mbali macho ya mwanamke kule Yerusalemu, macho, yani mtazamo wa huyu mwanamke wa kuona hekalu la kimwili kule Yerusalemu. Yani alimuondolea macho yake kuona hekalu la mwili, hekalu la miti na mawe lililojengwa kwa ajili ya ibada, maana lile hekalu lilikuwa limejengwa kwa ajili ya ibada. So akamwelekezea macho yake kwa ukweli wa kiroho. So Yesu anamtoa mama Msamaria mtazamo wake uondoke kwenye hekalu la miti na mawe ili aelekeze macho yake katika ukweli wa kiroho. Haleluya. Aone kitu halisi. So alikuwa anamtoa kwenye mtazamo wa mambo ya mwili aone katika roho. Haleluya. Haleluya. Hicho ndio tumefundishwa asubuhi. Kila neno lenye pumzi, kila andiko lenye pumzi nini na nini na nini. So tulipokuwa tunachambuliwa tunaona kwamba lafaa kwa onya, yani linafaa sana kwa kuonya kule ni haina maana ya kukemea watu, msitende dhambi, no. Ni kuweza kuwaletea mtazamo mwingine ndani yao. Umeishi kwa kutazama hivi, sasa unahitaji kutazama kwenye mtazamo mwingine. Haleluya. Haleluya. Huu ni wakati, by the way, umeishi kwenye fundisho fulani miaka mingi, wakati unasikia fundisho la kweli, unaondoa mtazamo pale, unaweka kwenye fundisho la kweli. Yaani unaondoa mtazamo kwa fundisho la uongo, unashika kilicho kweli. Haleluya. Pia wakati mwingine ushangaa kama mimi si neema inakuwaje nzito kiasi hii.
Watu wengi wanaona ni ngumu, yani mimi nashangaa sana. Unajua kama wewe ni mhubiri, hesabu hasara. Maana obvious tu hakuna haja. Maana haya niseme tu haya maneno. Miaka si mingi sana mbele. Uongo unaenda kujitenga na ukweli unaenda, yani ukweli utadhihirika na uongo utajitenga. Haleluya. So itakukarimu mhubiri, wewe ambao ulikuwa unajua kuna ukweli ndio huu, lakini ukaendelea kufululiza kuufundisha uongo. Uongo wako utajikuta uko uchi. Maana wakati watu kuna yani hiki ni kipindi ambacho fundisho la kweli linateremka kama maji yanapotoka kwenye mlima. Ni kama yale mafuriko vile inakuja kwa kasi mno. Maanake hilo fundisho likikija, hebu ona mafuriko yakija yakapita kwenye manyumba za watu, nini huwa inaonekana pale? Ni kama mahame. So ni wakati fundisho la kweli likitembea kwenye jengo lako, kwenye kusanyiko lako, utapaki bure. Kwa sababu watu watakimbilia kweli, kwa sababu ni wakati wa watu kufanya nini? Kupokea kweli kwenye mioyo yao. Fundisho ambalo mtu anasikia mpaka anaona ako free. Kama ulikuwa umewekewa jiwe nzito, unatembea ukichuchumaa, lakini umeondolewa lile jiwe, sasa unasikia uko mwepesi. Yaani kama wakati ambapo ulikuwa unasikia kiu ya maji na uoni maji, angalau ukaona mtu katokea ama mtoto katokea na maji baridi, akakupatia ukakunywa, ukasikia kiu kimeisha. Haleluya. Huu ndio wakati wa injili ya kweli kufurika kama maji ya mito. Na haya mafuriko haitazuiliwa. Kama leo mafuriko yanapokuja, hata ukijaribu kuzuia yanapita.
Oh yes.
Hilo fundisho litaingia kwenye kusanyiko lako, utajaribu kuzuia, lakini litapenya kama mafuriko ya maji.
Tapenya hata na wewe pia. Takubeba hata wewe.
Nakwambia, naambia haya maneno. Huu ni wakati yani wa kuacha uongo, ushike ukweli mapema. Wakati watu wanapokea mahaibu, wewe utakuwa tayari ulishapona. Haleluya. Ni wakati wa kuachilia mafundisho ya awali ambayo hayakuwa na msaada wowote, ambayo yalikuwa yamejaa utapeli ndani yake, uongo ndani yake, umejaa imagination, akili za watu. Unasoma maandiko alafu unatoa maana yake kwenye akili yako. Hii inaweza kuwa inamaanisha hivi. Na yule mwingine anasema hapana, mimi nimepata huu ufahamu. Alafu mwingine anasema hapana, mimi kaoteshwa ndoto. Si kufundishwa vile wewe unafundisha. So kila mtu anakuwa na fundisho lake. Huu ni wakati wa kufundishwa vyema. Haleluya. So Yesu alikuwa anamtoa mwanamke huyu aondoke kwenye mtazamo wa kuona hekalu la mwili. Maana waliamini kwamba kule Yerusalemu ndio mahala pa ibada. Lakini Yesu anasema hapana, huko si mahala pa ibada. Wakati unakuja, saa inakuja na saa ipo. Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake alikuwa anazungumzia katika ufufuo wake kwamba muamini atafanyika ibada. Sasa leo naweza nikaimba kwamba amenifanya ibada. Haleluya. Yeah, maana ibada ni ndani yako. So makao ya kiroho, muamini alikuwa Yesu alikuwa anataka mwanamke Msamaria haweze kuona makao ya kiroho au nyumba ambayo ni mtu aliye katika Kristo ambaye ni muamini. Haleluya. Narudia, Yesu alikuwa anatazamisha huyu mwanamke kule Yerusalemu aweze kuona makao ya kiroho au nyumba ambayo ni mtu aliye katika Kristo. Mtu huyo ni muamini. Mtu huyo ni muamini. Lakini nashangaa mwanamke Msamaria alimuelewa Yesu, lakini wanaume wako leo bwana wanakuwa wasita wa kuamini hizi habari. Wahubiri. Ona huyu ni mwanamke. Mimi nashangaa wanawake hawafai kudharauliwa kanisani. Mwingine anakuja anasema wasipewe hata ruhusa kuhubiri kanisani. Wewe wachanga mambo yako. Yesu alipofuka alikutana na mwanamke.
Na huyo ndio alikuwa kwanza mwinjilisti kuhubiri Injili. Kwanza akaenda kuhubiria marafiki, mandugu wenyewe, yani wale ambao Yesu amekaa nao miaka hiyo yote. Kaenda kuambia, niwaambie, oh, nimeenda kaburini, sijamkuta.
Hiyo ndio ilikuwa injili.
Hiyo ndio Injili, hakuna injili nyingine.
Amen.
Yeah. Amefufuka.
Yes.
Jamaa akasema wewe, yaani uchori mshangaa, wewe hata kwenye sisi tulikuwa tukienda, wewe ulikuwa unabaki nyuma. Sisi ndio tulikuwa vikoko, tuko mbele. Sisi ndio tulikuwa na vyeo, tuna majukumu, si wewe. Utatuambiaje amefufuka?
Oh, yes.
Itaanzaje? Kuamini ikawa ngumu mpaka Yesu akaja akathibitisha alipowatokea mitume, akawakemea hawa mitume. Nyinyi wenye mioyo mizito ya kuamini walioyasema manabii. Haleluya.
Amen.
Na mwanamke imagine hata kupingana na Yesu. Alisikia hizo habari. Angalia mama Msamaria kule Yerusalemu amekutana Yesu kwenye kisima akienda kuchota maji. Yesu akainvest kitu ndani yake, akachomoka pale, akaenda kule Samaria, akahubiri Injili, akahubiri, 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 akaleta Wasamaria wengi. Haleluya. Kwa Yesu.
Amen.
Wamama tujitoe. Haleluya. Mna kitu cha msingi ndani yetu, ndani yenu by the way. Wewe mama Msamaria, yeye amekutana, walikuwa tu na Yesu watu wangapi? Wawili. Na akaenda akashawishi watu, akawashawishi mpaka watu wakakuja wengi sana kuja kuona huyo Yesu. Watu wakamwamini. Haleluya.
Amen.
Wengine wakasema hapana, hatutaki kujionea hizi habari. Yaani hatutaki kusikia tu, mpaka twende tuhakikishe. Haleluya.
Amen.
So wamama wana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye mwili wa Kristo. So tunaona kwa hivyo kifungu
Urudia hiyo. Hiyo sentence.
hiyo sentensi. Tumesema makao ya kiroho au nyumba ambayo ni Mungu, ni mtu aliye katika Kristo ambaye ni muamini. Huyu mtu aliye katika Kristo ni muamini. Yaani tumesema Yesu alikuwa anamtazamisha mama kule Yerusalemu aweze kuona makao ya kiroho au nyumba ambayo ni mtu aliye katika Kristo ambaye huyo mtu ni muamini. Waondoe mtazamo kwenye hekalu la Sulemani. Huko ndio by the way watu walikuwa wanatoka mataifa yote wanaenda Yerusalemu kuabudu kule. Haleluya. Kila mwaka nafikiri wanapanga hivyo hivyo. Yaani mtu ulikuwa ukikanyaka Yerusalemu bwana umefika mbinguni. Kwenye hekalu la Sulemani ukifika, I'm very sure wakati ule wale walifika huko walikuwa na vifua sana. Walikuwa wanajisifu. Ni kama leo mtu anaenda kule anachukua mtu maji kule, ule mchanga anasema mchanga wa kutoka kule, huu mchanga ni tofauti na michanga mingine, alafu naaminishwa inafanya miujiza. By the way, unaweza ukapewa mchanga alafu muujiza ukaonekana, lakini haina maana mchanga ndio umefanya muujiza. Haleluya. Si ni kama tu kuomba, unaweza omba maombi ambayo si sawa kabisa, lakini mambo inatendeka tu kwako. Unasema mimi najua kuomba, lakini nikifuatilia maombi yenyewe uombi vyema kabisa. Mungu anaitwa Mungu mtoaji, haangalii makosa ya watu. Haleluya.
Amen.
Mungu haangalii unaomba aje. Yeye kazi yake ni anaitwa mtoaji.
Mtoaji.
Ni Mungu mtoaji.
Akemei.
Akemei. So haina maana umeomba alafu imetendeka, alafu unasema unajua kuomba. Tunaweza tukakuuliza uliombaje? Ni kama kusema hii karatasi inasema nimebarikiwa na baraka zote, ile Waefeso 1:3. Nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu.
Wapi?
Mfano. Sasa hii karatasi kama sitabarikiwa, sina kazi, sijui sina nini, mimi nitaingoa hapa itoka kwa hii Biblia yangu. Alafu kweli ulikuwa unataka kazi, alafu mtu ukishamaliza tu kuongea mtu akakupigia simu, kazi ndio hii. Alafu unaanza kusema unaona vile nimemtisha Mungu. Wakati mwingine unamtisha Mungu, mwambie usipofanya hivi nitaacha kazi ya huduma. Yaani mtu kafanya vitu kama hizo, mambo inatendeka alafu anasema aliomba vitu.
Hufai kukua malenge malenge unapoomba.
Wakati mwingine mtishe Mungu. Mwambie, mtishie, mwambie hii kazi nitaacha. Uone, nione utatumia nani, nitakataa. Alafu kweli mambo inatendeka, alafu nasema uliomba vizuri. Ai, si maombi. Je, Mungu anajua. Mungu anajua mwanadamu anahitaji msaada mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
So wakati mwingine ukisikia maombi ya watu, Mwingine aliniambia Nilikuwa nawaambia nyinyi, mnaniambia mnaomba Mungu awafanikishe mnapokuja kasi, ati mpate customer wengi, mpepe sana na nikamwambia kama ingekuwa ni kuomba, tukitoka hapa tufanye kazi vizuri, kazi yangu iwe zaidi, mimi ningekuwa na kasi kuwaliko. Maana naweza nikaomba vyema kuwashinda, na miongoni mwao hawajaokoka, lakini wakati mwingine wanakuacha tu umekaa hapo unaangalia tu hivi. Wako nashindwa na hao watu wanakaanga aje? Haoni mtu msafi kama mimi nimekaa hapa, nini yangu nimeosha vizuri, nimekarabu tena alafu wanaenda kwa nyingine chafu, imejaa matope, mtu hata hana uniform.
Na mwenyewe ni mchafu, hajaokoka.
Hajaokoka. Je, kuna mambo mengine ukishaanza kujua hautasumbukananga ati unaomba. Mambo ambayo watu wanapata pasipo Mungu. Wewe unang'ang'ana ati unataka Mungu uombe Mungu akupatie. Ati Mungu nipe customer kuja kwa biashara yangu, leta customer. Utajikuta tu unaomba maombi ya ubinafsi. Haleluya. Washukuru. Naweza ukashukuru kwamba nashukuru kwa wale ambao Bwana wale ambao wanakuja kwenye biashara yangu. Najua kwamba wanafutwa wanapoangalia kile ninachouza, macho yao inafutika, wanakipenda. Haleluya. Wanaona kitu chema. Maana mnaweza kuwa mnauza nyanya. Huyu anauza nyanya pondeka na huyu anauza nyanya nzuri. Watu wanaacha nyanya nzuri wanaenda pondeka. Hapo mengine nashangaza. Alafu je, wewe umeomba kabisa kwamba uletewe macustomer. Alafu unaona nyanya zina metameta, kwanza umenyunyiza mpaka maji juu. Na zinapondeka kabisa, kwanza huku chini zimeoza. Hata wakati wanachukua wakimpatia zikifinya, ya ajali. Watu kuna vitu zingine, kama kungekuwa kuomba tu, ukiomba ndio Mungu anatenda. Watu wengine my friend, hatungekuwa hivi. Tungekuwa mbali. Watu wanatamani vitu. Unajua kutamani si mbaya, si ni kweli? Kutamani mwingine asikuwe nacho ndio mbaya. Lakini kutamani kuwa na gari ni kitu kizuri. Kutamani kuishi nyumba nzuri, nyumba kubwa, nyumba ya kifahari ni vitu ambavyo ni vizuri. Haleluya. Si dhambi kutamani. Lakini usitamani viwango vya kuelekea kuipa na kuvipata. Haleluya. Sina maana ya hiyo. Lakini tunatamani kuishi maisha mazuri. Kuna watu wameomba mpaka hizi ngozi imetoka. Wangingangana tu wanataka waone mambo yakitendeka kwenye maisha. Na kuna mwingine anakusha. Unajua hiyo ndio ilifanya matajiri wengi wa wana, matajiri si wote, matajiri wengi wa wanadharau sana Wakristo. Matajiri wenye hawajaokoka huwa wanawadharau. Sema watu wanalia lia, wanalia lia, wabarikiwe sijui wafanye nini. Sasa wanaenda kanisani kulia. Na mimi nikiangalia hii yote, number one, sijui mlango wa kanisa, sijui Mungu. So vitu ambavyo mimi nimepata bila kuomba, hawa wanang'ang'ana, wanalia wapewe, wanaishia kuwa maskini.
Kulikuwa na mwingine na tulikuwa tunamfanyia kazi, ni tajiri, ako mpaka na gari yake. So anasema kuna msichana mmoja waliandika wa kazi wa hii kanisa ya Nabii Mkuu. So wakati waliandika mmoja wao kazi, kazi ya nyumba. So anasema alikuwa anaamuka usiku, anaomba, analia kabisa mpaka watoto wanaenda kumwambia baba, enda uone ndiye analia nini.
Haki Bwana.
So analia zaidi, analia zaidi. So wakajaribu kumwambia hakuna mtu anakuzuia kuomba, omba lakini ni kwa taratibu, lakini bado yeye hakusikia. Anaanza kulia hivyo. Sasa ilibidi wambadilishe kwa sababu ya hiyo. Wakamufuta kazi, wakatafuta mtu ambaye mtulivu. So maombi yalisababisha, kama maombi yanafanya mtu kazi ukae zaidi, unaona yeye maombi ilisababisha kazi akafutwa sasa.
Hey.
Ah, ah.
Hebu nikuulize, wewe umepewa 1000, wewe umepewa 1000. Nyinyi wote mnatamani kuwa matajiri. So wewe yako ukaifanyishia kazi, huyu yake kaimonda tu polepole, akasema maandiko inasema kesho itajisumbukia. Hapa ni kuku wa ngiri moja, mpaka akakosa mafuta ya kupikia huyo kuku.
So huyu 1,000 inasalisha, huyu 1,000 yake alikula. So hapa Mungu ametenda nini hapa? Si ni akili. So yeye anaanza kufanikiwa, huyu anaendelea kulia akitafuta chakula. So huyu ametumia tu akili. Ametumia kanuni iliyopo hapa duniani ya kupata utajiri, kuinvest, kwanza kuweka hapa na pale. Kunaitwa kupanda, unapanda huku, unapanda huku, nawekako hapo, nawekako hapa. Hii inafanikiwa, hii inamea, hii inatokea, hivyo hivyo. So hapo Mungu ametokea wapi? Mungu hakuja kufanya kuwe tajiri tena. Kama angekuwa Mungu anafanya watu kuwa matajiri, hakuna mtu angekuwa maskini. Ni kama mfano, linapokuja swala la uponyaji, si Mungu. Mungu yeye amefanya uponyaji, anataka upokee.
Ametoa.
So kama Mungu, yani swala la uponyaji halitegemei Mungu, linategemea mwanadamu. Maana kama lingekuwa linategemea mwanadamu, so watu wote wanaweza pona instant.
Kama ingekuwa inategemea Mungu.
Kama ingekuwa inategemea Mungu. Maana Mungu hataki mtu aishi akue kwenye magonjwa. Lakini sasa wewe ndio unahitaji, linakutegemea wewe upokee uponyaji wa Kristo. Wokovu vile vile. Wokovu utegemei Mungu na kutegemea wewe. Yeye amefanya wokovu, ni wewe upokee wokovu. Kama ingekuwa ni unategemea Mungu, basi angehesabia watu haki mara moja. Na wao watakatifu, wao wameokoka. Hallelujah. So kila ambacho play your part. So kuna watu mahali ambapo wanahitaji wafanye kitu, yani wapokee kwa Mungu, wapokee kile Bwana ametoa. Hao wanasemaje? Baba naomba unipatie. Oh, naomba uniponye. Sasa unaomba kuponye nini? Mungu anasubiria wewe upokee uponyaji, halafu wewe unasemaje? Kuja uniponye. Vipi sasa? Vipi?
Kama ni hivyo watu wanakuwa matajiri. Kwa mfano ukihubiri ukiambia watu kuja kwa Yesu utakuwa tajiri. Basi tajiri atajua ako na Yesu. Maana ikiwa anakuja kwa Yesu kupokea vile utajiri na huyu naye ni tajiri, sio ndiye atajua kwa mawazo yake ako na Yesu.
Kumbe nina Yesu tayari mimi.
Maana niko na utajiri nimepokea kwa Yesu.
Yeah. Na ukihusisha utajiri kwa Yesu, ina maana anayefanya watu matajiri, ukisema tu anayefanya watu wawe matajiri ni Yesu. Jua pande nyingine, na anayefanya watu wakuwe maskini ni Yesu. Si ni kweli? Na Yesu hafanyi vitu vya kufanya matajiri na maskini. Ni kama kari yenye nilipanda, wahubiri walisema kwamba vitu ambavyo umepata kirahisi rahisi hivyo havitokani na Mungu. Vitu ambavyo vinakuja unaumia, unatolea jasho, unapitia machuto, hivyo ndio vitu vimetoka kwa Mungu. Kaa tu chini nikasema acha nisimuulize swali, acha tu nivumilie. So nikaa najiuliza maswali. So vitu ambavyo vimekuja kwa urahisi vyote si vya Mungu. Vile ambavyo yani watu wameamini wakitaka wasongeshwe, yani wasonge hatua ama wapate vitu lazima wapitie machungu, mateso fulani. Wewe unakonjeka unalia bwana, mtu anakwambia atujue ndio unataka kusongeshwa ngazi nyingine. Hiyo Mungu wa ajabu sana. Ni kama tu vile mtu anasema yeye anapeana tena anachukua.